Yesu apewe sifa. Kabisa kwenye channel yetu hii nzuri ya Family Complex TV tunaangalia mihimili mitatu ya ndoa ambayo ni kuacha, kuambatana na kuwa mwili mmoja. Tunakuwa tukiangalia vipengele saba vya kuacha. Tumeangalia habari ya utaacha baba na mama, alafu tumeangalia habari ya utaacha ndugu na jamaa. Leo sasa tuangalie vipengele vingine. Kipengele cha tatu kinasema utaacha wapenzi na marafiki. Tunapozungumzia wapenzi na marafiki, tunazungumzia kwamba watu wanapooana, ni wazi kwamba kabla hamjakutana, hamjaoana, ulikuwa na marafiki wengine, pengine hata kuna mtu alikuchumbia au ulimchumbia au mlijenga ukaribu, hata pengine kwamba labda mtaoana, lakini haikuwa hivyo. Mwisho wa siku hukumuoa au hakukuoa, umeoana na huyu sasa ambaye ndiye imefunga ndoa. Sasa wale marafiki wa zamani, katika lugha leo wanasema ma ex. Je, mnaendelezaje mahusiano? Mnaendelezaje? Lazima wajue kwamba sasa umeolewa, sasa umeoa, nafasi yao kwako haipo tena. Na tunapozungumzia wapenzi na marafiki, kwamba mnapokuwa ndani ya ndoa, ili ndoa idumu kuwa na amani na furaha, kusiwepo na mawasiliano yanayoleta utata. Unakuwa na mazungumzo au na mawasiliano na simu na watu wengine ambao mwenzako hayaelewi elewi. Haipaswi kuwa hivyo. Acha marafiki zako wa zamani, wapenzi wako wa zamani wajue sasa umeoa, wajue sasa umeolewa. Fursa ya wao kukuoa au kuwaoa haipo tena. Utaacha wapenzi na marafiki. Hamna ugomvi, hamnuniani, hamgombani, lakini tu uweke uwazi kwamba sasa hilo jambo limefikia mwisho. Umeoa, umeolewa, wapenzi na marafiki wa zamani imeishia hapo. Jambo la nne, utaacha. Tunazungumzia habari bado ya kuacha, nasema utaacha mazoea. Mtu akiwa peke yake single, kuna mambo ambayo umeyazoea ambayo huenda utakapoingia kwenye ndoa mwenzako hajayazoea au hajayajua au hayapendi. Wewe ngoja nikwambie, vitu vinavyovunja ndoa sio vitu vikubwa, ni vitu vidogo vidogo. Kwenye mahusiano ya ndoa, hasa ndoa changa, usipuuze vitu vidogo vidogo. Kuna vitu ambavyo wewe ulizoea, sasa yule ulioana naye hivyo vitu hakuvizoea. Kuna vitu ambavyo mwenzako alizoea, wewe hukuvizoea. Sasa kwenye ndoa usiingie kwa mazoea. Tunasema ndoa ni kujifunzana. Kujifunzana, unamjifunza mwenzako. Kwa sababu mnapoingia katika ndoa, kuna huyu alilelewa hivi, alifundishwa hivi, amesomea huku, mlivyofundishwa tofauti, mlikokulia tofauti, mila tofauti, tamaduni tofauti, mazoea tofauti, malezi tofauti. Lazima kuna utofauti. Sasa huu utofauti usije nao kana kwamba yale uliyoyajua wewe, yale uliozoea wewe, basi hayo ndio yaliyo rasmi. Acha mazoea, jifunze kwamba mwenzangu napenda hivi, je naye anapenda? Mimi nimezoea hivi, je naye amezoea? Kwa mfano, kuna tu mtu ambaye umezoea tu ukiwa peke yako, mazoea, umezoea kwenda kuangalia mpira usiku, uko single, leo huna usingizi na kuna mechi ya mpira, unaenda kuangalia mpira, unaendelea mpaka saa 4, saa 5, saa 7 unarudi, uko peke yako, unakuja kulala, lala. Lakini kwenye ndoa hayo ni mazoea, hayatakubalika. Ukichelewa kurudi nyumbani au ukitoka bila utaratibu, utaulizwa mpaka sasa hivi uko wapi? Usema maswali gani ya polisi? Ndio polisi hapa sasa. Yaani kwenye ndoa sasa ndio polisi. Jibu maswali. Mpaka sasa hizi uko wapi? Mazoea hayo kwenye ndoa hayapaswi kuwepo. Kwa hiyo kwenye ndoa acha kwenda, au tulizoea tu kwamba leo niko peke yangu, leo kuna baridi, leo siogi bwana, nitaoga kesho. Siko peke yako, lala. Kwenye ndoa utaulizwa hivi hivi, wewe leo umeoga? Sema maswali gani haya? Ndio maswali kwenye ndoa sasa. Sababu sasa hivi maisha sio yako peke yako na mwingine. Kwa hiyo acha mazoea kwenye ndoa, ili ndoa iweze kuwa ndoa, achana na kuishi kwa mazoea. Jambo la tano la kuacha, tunasema utaacha mila na desturi mbaya. Kuna mila na desturi ambazo hazifai. Kuna mila na desturi nzuri, lakini kuna mila na desturi ambazo sio. Tunazoea katika mazingira tofauti.
Na hasa katika nchi yetu hii kubwa, pengine kuliko kulia kuna vitu ambavyo watu wamevizoea au inachukua kama ndio labda ndio tabia au ndio mila sahihi, lakini kumbe ulioona naye, je, naye anajua hivyo? Mila na desturi zisizofaa. Kwa mfano katika mila hizi kuna baadhi ya mila ambazo basi, yani ili uonekane wewe ni mwanaume, basi lazima uonyeshe ubabe, ufoke watu, utimue vumbi, hapo ndipo jua kwamba hapa kuna mwanaume. Ukae tu uhudumiwe, ubembelezwe. Lakini je, katika maisha mnayoishi, je, hizo mila zinafaa? Mila za ubabe ubabe, mila za ugomvi ugomvi, mila za kutishatisha ili uonekane kwamba wewe labda ni mwanaume. Mila za hivyo, mimi nazungumzia ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo, ubabe, mila za ubabe, mila za kutisha, mila za ugomvi, kwamba mtu ndoa haiwi ndoa mpaka mtu ampige mwenzake au amtishe. Hizo mila hazina nafasi. Kwa hiyo jitahidi uwe tayari kuacha mila na desturi mbaya, mila za kukaa wewe tu kwa sababu ni mwanaume basi wote mlikuwa kazini, mmetoka kazini, mmerudi, mmekuja sasa mwenzako anaingia jikoni, anapika huku, anaangalia mtoto huku, akunyoshee nguo huku, akuwekee maji ya kuoga. Sema mimi ni mwanaume, mila za kwetu haziruhusu mimi kufanya kazi hizo za kuogesha watoto au kuvalisha. Hizo ni mila na desturi ambazo hazifai. Ndoa ni kushirikiana. Je, angalia kwamba je, mila nilizofundishwa na desturi, je, zinaendana na mafundisho ya Kikristo? Hiyo ni mihimili ya ndoa. Leo tumefika mhimili wa tano. Sasa je, hii miwili iliyobaki inasemaje? Karibu na Mungu akubariki.